Mapambano, bado mapambano, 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 bado mapambano,
Sasa wakuje wacha watuulize, unajua mimi niko hapa ikuje tuulize tunafanya nini hapa. Sisi hatutaki kuogopa.
Mapambano, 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 bado mapambano, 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 bado mapambano, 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 bado mapambano, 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 lale lale, vijana msilale, bado mapambano, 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 bado mapambano, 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 bado mapambano, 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 bado mapambano, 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 lale lale, mama msilale, bado mapambano, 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 bado mapambano, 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 bado mapambano, gavana usilale, lale lale, gavana usilale, bado mapambano, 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 bado mapambano, mapambano, mapambano.
Sisi tunataka kuhutubia media, sawa? So mimi nataka kwa majina, mimi naitwa Robert Atanja.
Anza kwa jina na utuambie.
Tunatoka mahali inaitwa Nakuru Town West Constituency, lakini vijana vile mnatuona hivi tumeshikana kutoka constituency zote 11. Ile kitu imetuleta hapa, sisi tumeona kwa social media ati kuna maamuzi fulani wanataka kushikana na watu wajinga wajinga hapa chini, ati kukuja kuharibu serikali ya Susan Kihika.
Ndio. Kwanza kajua na tujai muona.
Ati nataka kusema hivi, ile kitu imetuleta hapa point number 1. Ile kitu imetuleta hapa point number 1. Kuna ma-MCA wachache wajinga wameenda wakatafuta vikundi kidogo wachache hapa kukuja kuharibia Susan Kihika jina. Eti wanasema ya kwamba Susan Kihika alienda kuzaa, sasa hiyo ndio maana wanataka kuja kuandamana. Mimi nataka kuuliza namna hii. Kuna mtu hajazaliwa hapa na mama? Mimi nataka kusema hivi, sisi tumekuja kusema hapa Susan Kihika alikuwa na haki ya kwenda kuzaa.
Ndio.
Amekaa mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka sita. Na mimi nataka kusema namna hii, vijana wa Nakuru County wameamua kama hiyo ujinga itasimama. Vijana hapa wameamua pale Varedi watafunga.
Ndio.
Hapa town watafunga.
Funga. Ndio.
Lakini tuonane na hao ma MCA tuwaambie tuliwachagua wakuja kufanya kazi ama walikuja kufanya maandamano. Ama namna gani?
Ndio.
Vijana, vijana.
Ndio.
Gavana, gavana.
Eh.
Mimi nataka kusema sasa niko na kiongozi ya vijana hapa anaitwa Bwana Waigo.
Ndio huyo. Yeah.
Na kabla sijamaliza nataka kusema namna hii. Hatuwezi fanya kazi siasa kutoka Januari mpaka Desemba.
Mpaka Desemba haiwezekani.
Wakati wa kufanya kazi ndio huu.
Ndio huu.
Wale wanataka siasa wakuja 2027.
7.
Na mimi nataka niwahakikishie 2027 tunasema Susan Kihika.
Tano tena.
Hawa vijana, the reason as to why vijana wanaandamana, Susan Kihika wameshikana na Mheshimiwa
Nyumbani.
Na ametusaidia
Rama na Gikaria na wengine. Wamefungulia vijana car wash pale chini.
Ndio.
Sasa sisi tunataka kujiuliza, hawa vijana ambao wamefunguliwa car wash na Susan Kihika, Susan Kihika haja kufanyia watu kazi ili wakuja kujifanya hapa ni wanaandamana. Sisi tunataka kusema kama hawatasimama, tutaandamana, tutafunga barabara kutoka Eveready
Susan hapa.
Ndio.
kona zote mpaka haki ya vijana ipatikane.
Ndio.
Vijana!
Wapangalie moja, wapangalie moja.
Kwa majina anaitwa Joshua Njala Ngotoa ama Waingo. Mimi ni mkaaji wa Kaptembwa Mkapo 140, na mimi hii kitu vile niliona online jana ilikuwa inatembea kwa group, nikaenda nikaongea na vijana because sisi ni wale tulikuwa vijana wahalifu na tuka reform. Reform kwetu imekuwa tukifikia viongozi watuimbawe na hii vitu za car wash, vitu kama pool kuwekewa ma stalls. Na hii kitu vile tulisikia tu kuna matajiri ama sijui some MCAs from Kaptembwa like Mheshimiwa Kajwang, that guy is a stupid guy, na ule MCA mwingine kutoka huko East sijui wa Jeff, wanakuja hapa tunataka kuweka pesa, wanakuja wanaweka sijui petition sijui nini, ati wanataka kuongelea
Na tuwaoni ground.
Susan.
governor, ati wanataka kunini governor sijui waweke nini, ati wanauliza governor ameenda wapi. Mimi nauliza hawa watu wanaume wako na mabibi zao na wanakuwa mjamzito.
Yeah.
Bibi akiwa mjamzito akishapata mtoto anapewa 6 months.
Yeah.
Si ni ukweli?
Ni ukweli.
Kulingana tangu tusaliwe maternity leave.
Hata gavana ni binadamu bwana.
Na tunasema madam yeye alikuwa anaishi Amerika. Kama alipata mimba na akaenda huko Amerika kwenda kupata mtoto,
Hakuna shida.
Hakuna shida.
mimi kama kijana wa Nakuru County, mimi nasema hata nizali aongezewe mpaka
Bora kazi anafanya.
Anaangalia wazee.
mwaka mmoja. Kwa nini? Tuko na deputy governor, tuko na county secretary Mheshimiwa Mwaura, tuko na ma-CS wote, hakuna CS mwenye amefutwa ama nani. Kama kuna unaona kama uko na issue wewe person, enda kwa hizo maofisi hiyo ufanye nini, ushughulikiwe, si ni ukweli? Na sisi kama si vijana, si tukiona kama governor atatusaidia, tutaenda kwa Mheshimiwa Arama tumwambie atupeleke governor atufanye nini, atusaidie.
Ndio. Atusaidie.
Sasa hiyo media yenye nilikuwa nasikia unakuja hapo, ukikuja hapo unakutana na mapanga leo. Hiyo ni hatutaki mtu kusumbua Madam Susan Kihika.
Yeah, tukupata hapa kama media.
Imebaki miaka 2 na miezi 6.
Na MCA haonekani kwa ground.
Tuende tufanye nini campaign, tuende tufanye campaign ya 2027.
Election.
Sasa watu waachie Madam Governor ama tumalizie kazi kama vijana, na sisi vijana tumereform mambo ya crime tumewacha, na sisi tunataka tukae na Madam Susan Kihika.
Wapea madam kazi.
Ikifika 2027 bado tutamrudisha kiti ya governor.
Ndio hiyo kabisa.
Mwingine mheshimiwa wetu hapa anaitwa Kajwang. Please, member of county hapa, mwambie tutamkujia hapa na tutamkujia live mpaka kwa
Tujai muona hata hatujai muona.
Kumsalamia.
Haonekani kwa ground.
hiyo bunge.
Kumsalamia.
Because hakuna chenye atatusaidia, hatujui nini anaweka kwa county kukuja kutusaidia huko.
Tamsalamia tu.
Atakutana na salamu.
Vijana wetu kazi yetu ni kupigwa marisasi huko chini, mnaona watu wa media. Vijana wetu ni kupigwa marisasi huko chini, MCA hakuna chochote chenye anatusaidia.
Kwa maji.
Harambee kila wakati.
Brayo.
Itabidi sisi wenyewe kama vijana tukuja hapa tukilemu hapa na tuandikiwe hiyo pesa ikuja hata kwa akaunti moja, sisi tujifanyie kazi yetu.
Tujisaidie nayo.
Hebu acha kijana huyo
Ndio.
Haya,
MCA anachapwa.
na mama mmoja.
kwa majina anajulikana kama Moses Wainaina ama Maina.
Kampeni utajileta.
Mimi kenye nataka kusema ni hii. Kiongozi mwenye yako lazima akuwe na heshima na watu waheshimu kiongozi mwenye yako, ama vipi? Heshimu kiongozi mwenye yako mwenye ako kwa saizi.
Yeah.
Akienda ni sawa, mwenye atakuja bado utafanya nini?
Sawa.
Yeah.
Utamheshimu. Kenye mimi nasema ni hivi. Wakati Arama tulienda kumlilia about car wash na mapool na kutusaidia sisi kama kazi.
Ametuletea zote.
Unaona?
Ameleta zote.
Alitupea zote na akasema anashirikiana na nani?
Na sasa
Susan Kihika.
Na Susan. Hata Susan akiwa ng'ambo bado anaongea na yeye, anatuma pesa, nini inakuja, car wash imekuja, mashine za car wash zimekuja, pool zimekuja zote.
Vijana wako kazi.
Vijana saizi at least si kama kitambo.
mitaro tumesafisha. Si lazima tuibe.
Unaona? Si kama tunazunguka, si tulikuwa vijana wabaya, umeona?
Si lazima tuibe.
Lakini hiyo kitu imeisha.
Si lazima tuibe.
Saizi nimesikia
Tunafanya kazi kama baba
Sasa
mtu akisema
yetu.
tunafanya kazi, tunaosha magari.
hapa, mtu anasema hapa ati tumelipwa kupewa pesa. Hakuna pesa sisi tunapewa. Tunalipwa na mtu.
Hakuna, hakuna, ni haki yetu.
Ni kuumwa.
Hakuna.
Hakuna, ni
Kama Susan alitusupport na car.